Tutaomba. Baba yetu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunalienzi jina lako Baba. Tunashukuru kutoka vilindi vya mioyo yetu, tunainua jina lako. Wewe ni Mungu wetu Bwana, unastahili sifa na ibada toka kwetu kila wakati. Baba, ni wewe unatuongoza katika hii safari, kila hatua. Asante kwa ule mwanga ambao unazidisha katika maisha yetu, ili Bwana tuweze kuwa mwanga katika hii dunia ambayo imejaa giza. Tusaidie Bwana tuweze kuwa watumishi wako ambao wanakuwakilisha kwa njia inayofaa. Ninaomba ya kwamba leo hii Bwana uweze kutakasa mioyo yetu, uoshe dhambi zetu zote na hatia Bwana na kutokuamini, na yote ambayo ni kinyume na ufalme wako, yote ambayo ni kinyume na haki yako Bwana, ninaomba ya kwamba uyaondoe katika maisha yetu kwa damu ya mwanakondoo, na ufanye kila mmoja akukaribie, ufanye kila mmoja Bwana aweze kutembea nawe. Nikiomba ya kwamba nia ya Yesu Kristo taingia na kumtawala kila mmoja wetu. Tusaidie Bwana katika ibada. Naomba ya kwamba Roho Mtakatifu ashuke miongoni mwetu na aweze kusema na moyo wa kila mmoja wetu, na unyoshe mkono wako kusaidia kila mmoja kadiri ya mahitaji yake. Hata na wagonjwa Bwana uguze miili yao ili uweze kuondoa maradhi yote. Asante Baba, tunajiweka chini ya mamlaka yako. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua kitabu cha Matendo mlango wa 9. Matendo mlango wa 9. Matendo mlango wa 9. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa 12. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Kaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwako Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo. Nikiongea juu ya mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo, siongei juu ya mtu mmoja. Ninaongea kusema ya kwamba kila mwaminio halisi ni mwakilishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo si mtu mmoja ninaongea kuhusu, ni kusema ya kwamba kila mwaminio ni mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo. Na tukiwa wateule wa Mungu, Mungu anatuweka katika sehemu mbalimbali katika maisha haya. Tunaishi katika maeneo tofauti, tunaishi katika ujirani tofauti tofauti, na hiyo ndiyo sababu unaona mwaminio anawekwa labda miongoni mwa watu wa ulimwengu ambao wamejaa giza katika maisha yao, wamejaa matendo ya uovu.
Kwa sababu amewekwa pale aweze kuwa nuru ya ulimwengu. Amewekwa pale aweze kuwa ni mwanga. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu na ni chumvi ya ulimwengu. Na nuru huangaza vizuri sana mahali palipo na giza. Hapo ndipo nuru inaangaza vizuri sana. Na hiyo ni kusema ya kwamba mwangaza wako mahali ambapo unaangaza vizuri sana sio hapa kanisani. Hapa kanisani nuru ni nyingi kwa sababu kuna waaminio wengi ambao wanaamini Mungu kwa dhati, na hiyo ni nuru. Kwa hivyo nuru yako haiwezi kuonekana vizuri hapa. Nuru yako inaonekana vizuri ukienda kule kuliko na giza. Na sio giza la kawaida, lakini tunajua ni kuishi miongoni mwa watu wasioamini. Giza ni watu wasioamini. Wakati tunasema watu wanaishi katika uzinzi na ulevi na kutukana na mambo kama hayo, tunajua kwa mujibu wa ujumbe ya kwamba hayo ni matokeo ya dhambi, lakini dhambi yenyewe ikielezwa, dhambi ni kutokuamini Mungu. Na kule kutokuamini ndilo lile shina na lina matokeo yake ambayo yanaonekana katika matendo ya watu. Kutokuamini kunaonekana katika maisha ya watu kwa sababu ya matendo ya dhambi. Sasa hilo ni giza. Na wakati tunaenda na tunaishi miongoni mwa hawa watu, Mungu amekuweka hapo sio kwa ajali ama kwa bahati, amekuweka hapo kwa sababu angetaka kuwa na mwakilishi hapo. Angetaka kuwa na mtu ambaye anasimamia Bwana Yesu Kristo hapo, ili paweze kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo miongoni mwa watu. Na anasema pia sisi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi ina ladha. Kwa hivyo mwaminio ambaye ana uzima wa Kristo ndani yake, kuna kitu ndani ya maisha yake ambacho kinaweza kuvutia watu. Kuna kitu ambacho kinaweza kuvutia watu. Kama yule kijana ambaye nabii anatuambia habari zake. Alikuwa anafanya kazi mahali katika ofisi, na wale ambao walikuwa wanafanya nao walikuwa wanahakikisha wanamuudhi kwa kila njia, lakini alikuwa ni mvumilivu kwa njia zote. Haijalishi anatukanwa namna gani, wanamkejeli, chochote kile, alikuwa ni mtu mwaminifu. Na mtu mmoja kanisani akasema angetaka kuokoka siku moja. Kaulizwa ni sehemu gani ya ujumbe ambao pastor amehubiri imekuguza? Akasema hakuna. Ni wimbo gani umeimbwa hapa siku ya leo ukakuguza? Akasema hakuna. Basi umechukua hii hatua kwa nini? Akasema pale ninapofanya kazi ofisini, kuna kijana mmoja ambaye yuko pale ni Mkristo, tumemuudhi kwa kila njia, tumemtukana, tumemwambia mambo mengi, lakini yeye amejaa uvumilivu na upole. Na huyo Mungu ndiye ningetaka kuwa naye, Mungu wa huyo kijana. Ni kwa sababu huyo ndugu akiwa katika hiyo ofisi alikuwa ni chumvi ya ulimwengu. Alikuwa na uzima ndani yake ambao ungeweza kuvutia watu. Na sijui kama unajua vile ulivyo katika moyo, hali yako ya moyo huwa inatoka nje na inaleta mazingira ambayo yanakuzunguka. Ikiwa ni mtu ambaye ana chuki katika moyo wake, hata hitaji kukwambia anakuchukia, wewe utajua tu. Kwa sababu hiyo hali ya moyo iliyo ndani ni hiyo itatoka na ianze kuleta mazingira ya kumzunguka, na ukipita pale karibu naye unahisi resentment, unahisi roho ya chuki ikitoka katika huyu mtu. Mtu hawezi kuficha mawazo yake kwa sababu huyu anatoka na kutengeneza mazingira. Na ikiwa ni mtu ambaye amejaa upendo, hivyo hivyo ule uzima unatoka ndani yake na unamzunguka, na huyu mtu ukija karibu naye unaweza kuona ya kwamba ni Mkristo. Kwa sababu ya ule uzima unatoka, unaanza kujieleza, unamzunguka. Nabii anasema hivyo ya kwamba kilicho katika moyo huwa kinatokea nje na kinatengeneza mazingira ya kuzunguka yule mtu. Kwa hivyo Mkristo akiwa na ule uzima, uzima huo ni kitu ambacho kinavutia watu, na hiyo inamaanisha kwamba yeye ni chumvi ya ulimwengu na ni nuru ya ulimwengu. Anaangaza Kristo na ana ule uzima unafanya watu wengine waweze kuwa na kiu. Kwa sababu desturi ama tuseme hivi, chumvi huwa inafanya watu waweze kuwa na kiu hata kikawaida. Kwa hiyo mtu akiwa ni chumvi ya ulimwengu anafanya wengine waweze kuwa na shauku na waweze kuwa na kiu, wangetaka jambo kama hilo. Ndio sababu Mungu anatuweka katika maeneo tofauti tofauti ili tuweze kuwa wakilishi wake. Na mahali anakuweka Amekuweka kutokana na hekima yake, ili katika hayo maeneo uweze kumwakilisha, uweze kuonesha ya kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu na wewe ni chumvi ya ulimwengu, ili watu waweze kuvutwa kwa Kristo kwa njia yako. Amekuweka pale uweze kuwa billboard. Naona ni bodi ya matangazo na unatangaza Kristo. Ndio sababu Mungu anatuhuisha kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa sababu mpaka tuhuishwe ule uzima hauwezi kuonekana. Tunahitaji kuhuishwa ili uzima uweze kuonekana. Ujumbe unatuambia hivi katika ujumbe mmoja ambao unaitwa Kuna Mtu Hapa Anayeweza Kuwasha Taa. Ujumbe unaeleza kusema nuru ni nini. Na hapa tunaongea juu ya nuru ya kiroho, sio nuru ya kawaida. Anasema kila kizazi kuna neno ambalo Mungu ameahidi watu wake. Hiki kizazi wameahidiwa neno, kila kizazi kingine wameahidiwa sehemu ya neno. Na ndio maana unasikia kwamba kwa mfano Nuhu alikuwa na ujumbe wa kutengeneza safina na waingie kule ndani. Lakini wakati Musa alikuja, hangeambia watu watengeneze safina na kuiweka juu ya mto Nile, kwa sababu wakati wa safina ulikuwa umeisha. Ujumbe wa Musa ulikuwa ni majira tofauti. Ukija kwa Yohana Mbatizaji, alikuwa na ujumbe mwingine wa kuongea juu ya toba, watu waweze kutubu. Majira ni tofauti. Na tumeendelea hivyo kupitia nyakati. Sasa tuko mwishoni mwa dahari. Kuna neno ambalo Mungu alitenga kwa ajili ya majira haya. Kuna neno la majira haya. Sasa anasema ili tuweze kuwa na nuru katika ulimwengu, ni wakati Roho Mtakatifu anashuka, anafanya hilo neno hai katika mioyo ya wateule, na neno linaanza kuishi lenyewe. Neno likianza kuishi lenyewe, inamaanisha ya kwamba hiyo ndiyo nuru ya ulimwengu. Hawa watu wanakuwa nuru. Wakati tunasema juu ya nuru, ni nuru ikiwa imefanyika watu, ni nuru ikiwa ndani ya watu, maana neno ambalo lilitengwa kwa ajili ya majira yao limehuishwa na Roho Mtakatifu na linaishi maisha yake ndani ya hawa watu. Na hivyo ndivyo tunakuwa watu wa kumwakilisha Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakuwa wawakilishi wa Bwana Yesu Kristo kila mahali. Mahali Mungu anakuweka kazini, wewe ni mwakilishi wake. Akikuweka katika chuo ama shule, wewe ni mwakilishi wake. Akikuweka katika ujirani, wewe ni mwakilishi wake. Na unajua mwakilishi hatakiwi kuleta aibu, anatakiwa kuwa mwaminifu kwa yule ambaye amemweka mahali pale. Unasimamia shughuli za ufalme wa mbinguni. You are representing the business of the kingdom. Unasimamia shughuli za ufalme wa mbinguni ukiwa mahali hapo. Nabii anasema watu wengi katika dunia hii hawatawahi kumuona Yesu. Yesu pekee ambao watawahi kumuona ni yule ambaye yuko ndani ya mwaminio. Huyo ndio Yesu Kristo. Watu wengi watawahi kumuona, hawatawahi kumuona Yesu katika uhalisi katika haya maisha. Wataona Yesu Kristo kwa njia ya mwaminio. Kwa hivyo wewe ni mwakilishi wake mahali ambapo amekuweka. Na ndio sababu asubuhi ya leo tumesoma mambo ya huyu Anania. Si yule Anania ambaye alidanganya Roho Mtakatifu. Huyu ni ndugu mwingine ambaye alikuwa kule Damascus. Na alikuwa amezaliwa mara ya pili, amejazwa kwa Roho Mtakatifu. Na Mungu amemweka hapo Damascus ili aweze kuwa mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo. Na wakati Mungu anakuweka katika mazingira yoyote, anakuweka hapo ili kukiwa na mtu ambaye ni mhitaji, huyo mtu anaweza kutumwa kwako ama unaweza kutumwa kwake. Ndio sababu Mungu amekuweka hapo. Na anaweka mwingine mahali pengine ili wale walio karibu hapo wakitaka msaada wa kiroho, sio msaada wa kisiasa, sio mambo ya CDF, lakini wakitaka msaada wa kiroho wanaweza kumwendea mtu wa kiroho ambaye Mungu amewawekea katika jamii yao, katika community. Anaweka dada mwingine pale ili aweze kuwa ni msaada, aweze kuwa ni chumvi ya ulimwengu kwa ajili ya wale watu walio pale. Mungu ana mashahidi kila mahali. Na ndiyo sababu mtu akitokea mahali na anahitaji msaada wa kiroho, Mungu anamuongoza kwa watu walio karibu hapo, kwa sababu ni yeye aliwaweka mahali hapo. Paulo hapa ametoka Jerusalem kwa kuhani mkuu akiwa na barua ama anataka barua kwa sababu ya kuwatesa Wakristo akiwapata kule Damascus. Na wakati alikuwa anasafiri akielekea pale na alikuwa ametesa kanisa kwa muda, nuru ikatokea, ile nguzo ya moto, na ikamwangusha. Na nuru hiyo ikaanza kuongea kwa Kiebrania, kwa sababu Mungu huwa anaongea nawe kulingana na ile lugha wewe nawe pia huwa unaongea. Kwa hivyo kama hujui lugha nyingine, tuseme kwa mfano Kama ungejua tu lugha ya Kiswahili na nguzo ya moto ianze kunena nawe, ingenena kwa Kiswahili kwa sababu ni Mungu. Sasa wakati alimwangusha Paulo, Paulo alikuwa ni Mwisraeli. Sasa nguzo ya moto ilikuwa inaongea naye kwa Kiebrania, anasema hivyo, na ikaanza kumswali, mbona unanitesa? Na akasema, ni nani wewe Bwana? Nabii anasema Paulo akiwa mtu ambaye anajua maandiko kiakili, asingeita chochote Bwana isipokuwa kwanza aone huyu ni yule Mungu alikuwa anaongoza baba zao kule jangwani. Akasema, wewe ni nani Bwana? Na ile nguzo ya moto ikamwambia, mimi ni Yesu unayetesa. Maana ukitesa watu wa Mungu unamtesa Yesu Kristo. Ndio sababu sisi waaminio tunatakiwa kuheshimiana mmoja na mwingine. Tusiwe watu wa mzaha kufanyia ndugu utani, dirty jokes. Tusiwe watu wa aina hiyo, unafanya utani juu ya ndugu ama kuvunjiana heshima. Tusiwe ni watu wa aina hiyo, kwa sababu ndugu yako ama dada yako aliyejazwa kwa Roho Mtakatifu ni dhihirisho la Bwana Yesu Kristo. Sasa inakuwaje wewe unakosea heshima dhihirisho la Bwana Yesu Kristo? Sisi waaminio tunatakiwa kuheshimiana moja na mwingine. Unaheshimu ndugu yako, unaheshimu dada yako na unamnyenyekea. Na ndio sababu huwa tunatawadhana miguu. Kutawadhana miguu kule sio tu desturi ya kanisa ama kitu ambacho tuliachiwa tuwe tunaadhimisha kwa kutenda kwa mwili, lakini ni kitu ambacho kinaonesha mambo ya kiroho, ya kwamba kuna kuhudumiana na kunyenyekeana. Na huwezi kuhudumia ndugu yako ama dada yako usiponyenyekea. Mkristo sio mtu wa mashindano. Mkristo ni mtu ambaye anahesabu mwenziwe ni bora kuliko nafsi yake. Ni mtu ambaye ananyenyekea ili aweze kuhudumia mtu mwingine. Huwezi kuhudumia watu ukiwa bwana mkubwa. Lazima unyenyekee ili uweze kuhudumia watu. Naona tuweze kuwa na heshima. Na nguzo ya moto inamwambia Paulo, ni mimi unatesa. Ili mradi unatesa lile kanisa, ni mimi unatesa. Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa amejaza hilo kanisa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni Kristo alikuwa ndani ya hili kanisa, na ile sababu ilikuwa inafanya hawa watu waishi maisha haya, waonesha ishara na miujiza na uponyaji, ni kwa sababu ya Roho wa Kristo akiwa ndani yao. Ukiondoa Roho Mtakatifu ndani ya watu, wanakuwa tu ni watu wa kawaida, ingawa ni watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu ndani ya watu ndiye anayeleta tofauti. Sasa akaulizwa, kwa nini unanitesa? Hapo ndipo akajua ya kwamba wakati alikuwa anatesa watu wa njia hii, kwa sababu kile kinaitwa njia hii hapa ni hii imani. Wakati alikuwa anatesa watu wa njia hii, ni Kristo alikuwa anatesa. Nabii anasema mteule hawezi kutesa mteule. Lakini Paulo alikuwa anafanya hivyo kwa sababu hakujua. Wakati aliokolewa na akajua ni mmoja wao, yeye ndiye alikuwa anawasaidia. Mpaka siku moja akasema, ninaona kwenda mbinguni ni heri kwangu, lakini kukaa hapa duniani ni faida kwenu. Naona anakaa hapa duniani ili aweze kuwa faida kwa watoto wa Mungu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mjumbe wao, na alikuwa mwalimu, na alikuwa nuru. Tunaweza kuona jambo hilo. Sasa wakati aliangushwa na hiyo nguzo ya moto akikaribia Damascus, Mungu akamwambia inuka. Na unajua Damascus ni nchi nyingine, ni Syria, sio kule Israel. Sasa Mungu hakumwambia nataka urudi kule Jerusalem, utafute akina Petro wakuombee na mambo kama hayo. Mungu hakufanya hivyo kwa sababu huko Damascus alikuwa amestation watu. Kuna watu walikuwa wameweka pale waweze kumwakilisha. Na sasa Biblia inasema alikuwa anakaribia Damascus. Na kwa sababu Mungu ameweka wakilishi wake kila mahali, sehemu tofauti tofauti, tuseme hivyo, na sasa yuko karibu Damascus, mbali na Jerusalem. Hakuambiwa arudi Jerusalem. Aliambiwa huko Damascus kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Anania, uende kwake akuombee. Wajua wakati aliangushwa na hiyo nguzo ya moto, ni kama alipata upofu. Akuombee uweze kuona na pia ujazwe kwa Roho Mtakatifu. Lakini kuona kuna maana nyingine, ufunguke macho ya ufahamu. Naona? Na kisha ujazwe kwa Roho Mtakatifu. Akatumwa kwa Anania. Anania alikuwa amewekwa hapo ili wale watu walio karibu wakitaka msaada wa kiroho wanaweza kutumwa kwake. Mungu akapatia Sauli ono, saa hiyo alikuwa anaitwa Sauli, na akapatia Anania ono upande ule mwingine. Akamwambia kuna mtu hapa anaitwa hivi na anakuja kwako, na akaja. Na kwanza Anania akamuuliza, Bwana, si unajua huyu mtu vile anatesa watakatifu wako?
Akasema, wewe fanya vile nimekuambia, kwa sababu ni chombo changu kiteule, aweze kupeleka habari kwa mataifa, kwa Israeli, kwa mataifa na kwa wafalme. Na wakati aliingia pale, huyu mtu ambaye alikuwa analalamika, Anania, akamwambia ndugu Sauli, brother Saul, kwa sababu amejua ni mbegu ya Mungu. Wacha nikwambie, wakati unaishi katika haya maisha, lazima tuwe ni waangalifu sana na usiwe mwepesi wa kuhukumu watu, kwa sababu hujui huyo mtu ni nani. Wakati nabii alienda siku moja kwa hoteli moja karibu na uwanja wa ndege, ameenda katika mikutano. Sasa akataka kwenda mahali apate chakula, na mahali alikuwa amenuia kwenda kwanza hakuenda hapo, akaenda mahali pengine. Mahali alipata yule mama mzee amevalia kaptura, wanacheza sijui mchezo gani hapo na vijana ambao walikuwa ni askari, amejipaka rangi kila mahali. Nabii akasema, alikuwa anaambia Mungu, mtu kama huyu anafanya nini kwa dunia? Si muangamize mara moja. Akaoneshwa dhambi zake ndugu Branham, akaomba msamaha, akaona Bwana Yesu Kristo kuna kitu ameandika na akatupa nyuma. Najua maandiko yanasema ya kwamba dhambi zetu zinatupwa katika bahari ya sahau. Akafurahi. Bwana Yesu akamwambia, sasa umefurahi kwa sababu nimesamehe dhambi zako, lakini wewe unataka niangamize yule mama pale. Sasa akanyenyekea, akamwendea, na jambo la kwanza akaambia yule mama, nisamehe. Mama akamwambia, sijaona ukinikosea mahali. Akasema, hapana, nilikuhukumu katika moyo wangu. Na huyu mama akauliza, wewe ndiye yule ndugu Branham anayefanya mikutano na hapa karibu hivi? Nimesikia kuna crusade hapo. Akasema, ndio mimi. Na huyu mama akaanza kuambia ndugu Branham hadithi ya maisha yake, vile ndoa ilivunjika, akaingia katika shida na mambo hayo yote. Na nabii anasema papo hapo katika hiyo hoteli akamuombea. Alikuwa ni Mkristo lakini ameanguka, na akarejeshwa na akarudi, akamwambia sasa rudi kanisani na uende umtumikie Mungu. Alikuwa amemhukumu, lakini huyu alikuwa ni mtoto wa Mungu akiwa katika hali mbaya. Na hivyo ndivyo Anania alikuwa analalamika juu ya Sauli hapa. Na Mungu akamwambia, nenda ufanye vile ambavyo nimekuambia. Kwa hivyo tusiwe ni watu ambao ni wepesi kwa hukumu, lakini pia tuwe na discernment. Mmoja anaweza kuwa ni mtoto wa Mungu ambaye anaishi maisha yasiyofaa kwa sasa. Mwingine anaweza kuwa ni rafiki. Tunahitaji discernment, upambanuzi, na pia tunahitaji kuwa waangalifu, tusiwe tunahukumu mtoto wa Mungu tukidhani ya kwamba ni uzao wa nyoka. Sasa wakati huyu Anania alikuwa pale, Paulo akaingia pale, akamwekelea mikono na akambatiza baadaye. Na Paulo akaacha kutesa kanisa. Sasa akaanza kufundishwa na Roho Mtakatifu. Baadaye akaenda kule Arabuni, akafundishwa neno akiwa chini ya nguzo ya moto. Akashika Agano la Kale na akaangalia huu ujuzi ambao amepata, akaweza kutenganisha neema na sheria. Ndio sababu yeye ndiye mwandishi wa Agano Jipya. Lakini mwanzo ni kwamba alitumwa kwa mtu mmoja ambaye alikuwa kule Damascus, Anania, ambaye alikuwa amewekwa pale mahali Sauli angeweza kutumwa. Kwa sababu wakati Mungu anafanya kazi ya injili hapa duniani na kuokoa watu na kuponya, hatumii malaika mwenye mabawa. Anatumia wanadamu aliyopaka Roho Mtakatifu ili waweze kusaidia watu katika mahitaji yao ya kiroho. Angalia mtu kama Petro ambaye alikuwa anatembea katika maeneo ya Wayahudi. Siku moja akaenda katika mji mmoja ambaye ulikuwa unaitwa Lida na akaona mtu ambaye alikuwa ni mlemavu kwa miaka 8. Alikuwa anaitwa Aenea. Akamwambia Aenea, inuka, na yule mtu akaponywa. Na kutoka hapo wakasikia kwamba Petro hayuko mbali, na huyu dada ambaye alikuwa anaitwa Dorcas alikuwa amekufa. Wakatumana, Petro akaja akiwa katika hayo maeneo na akamfufua. Baadaye akiwa huko katika huu mti ambao ulikuwa unaitwa Jopa, hapo ndipo mtu wa mataifa Cornelius alipata ndoto na ono, na akaambiwa atumanie Petro ili Petro aweze kumuonesha njia ya uzima, kwa sababu Petro amekaribia hapo, na ni yeye alikuwa na ufunguo na amekaribia hapo. Jopa sio mbali sana na mahali Cornelius alikuwa, ambaye alikuwa ni kiongozi wa kikosi cha wanajeshi, na Petro amekaribia sasa, wakamtumania na akaenda pale. Na wakati alianza kunena, Roho Mtakatifu akabatiza wale watu wa mataifa.
Na hata hakuendelea kunena kutoka hapo. Kutoka hapo wakaenda wakabatizwa kwenye maji, na kisha akarudi kule Jerusalem. Kwa sababu ni Mungu akiweka watumishi wake katika maeneo tofauti tofauti. Na hawa watumishi ni kina ndugu na kina dada, wanawekwa waweze kumwakilisha Bwana Yesu Kristo. Ndiyo maana muaminio anafaa kuishi maisha ambayo yamejaa mwanga, na akiwa chumvi ya ulimwengu asilete aibu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu kuna waaminio wengi katika ujumbe ambao wanajulikana katika maeneo yao kuwa na sifa mbaya, sifa sio nzuri hata kidogo, na ni waaminio. Kile ambacho mtu wa ulimwengu anaweza kufanya, wao hawaoni ugumu kufanya hivyo hivyo vile wa ulimwengu anaweza kufanya. Tunawekwa mahali Mungu anakuweka pale uwe na consciousness daima, uweze kukumbuka ya kwamba umewekwa pale uweze kuwakilisha Bwana Yesu Kristo. Na ukiwa mwakilishi hutakiwi kuleta aibu, unatakiwa kumwakilisha kwa njia ya haki, kwa njia ya kweli, ili watu waone vile Mungu alivyo akiwa ndani ya mwanadamu, ili watu watamani Bwana Yesu Kristo. Wale watu ambao hawako katika madhehebu, wakiangalia madhehebu hawatamani kuingia katika madhehebu, kwa sababu kile wanaona ni unafiki wa hali ya juu katika wale ambao wanaenda makanisa. Nabii anasema kuna mtu ambaye hataenda kanisa hata kidogo, lakini daima atatazama wale ambao wanaenda kanisa ili aone kama kuna jambo halisi katika wale ambao wanaenda. Kwa sababu kama unaenda mahali ambapo kuna kitu kina watu wanapatiwa, basi ni wewe tunafaa tuangalie ili tuone kama hicho kitu ni halisi. Watu wanaenda mahali pale, tunasikia wanapatiwa neno, tunasikia wanapatiwa injili, tunataka tuangalie hao watu tuone kama wamekuwa hicho. Na kama hakuna injili halisi, kama kile kinahubiriwa pale ni upotovu, watakuwa ni watu wapotovu. Kama ni siasa zinahubiriwa pale, watakuwa ni wanasiasa, ingawa wanaitwa Wakristo. Kwa hivyo wakati Mungu anakuweka mahali, ujue wewe ndiye mwakilishi, vile ambavyo unanena. Kuna watu ambao wakiwa kanisani ni ndugu wazuri sana, dada wazuri sana, lakini akiwa kule nje ni mtu mkali sana, hata anaweza kutukanana. Unaona ndugu labda anafanya kazi ya uchuuzi, hawking, na mtu anakuja akitaka kununua bidhaa, lakini anaangalia, anaona hakuna ile inampendeza, anaanza kwenda zake. Unaona ndugu anataka kumchapa. Kwa nini umetumia muda wangu hivi, nisimame hapa ukague, alafu mwishowe hutanunua? Mimi ninaweza kukugonga. Na ni ndugu katika ujumbe. Sio lazima yule anunue, na ni lazima uoneshe uvumilivu. Sasa unaona huyo si mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo. Unasikia dada wengine mahali wanaishi kwa ploti, wanapigania ile kamba ya kuanika nguo ama mfereji wa maji, na wanapigana vita vya mwili mpaka wanarudiana nguo, na ni sister mwaminio na mwanamke wa ulimwengu. Sasa huyo unaweza kumshuhudia baadaye kweli? Umeanguka mtihani, Mungu hakuonekana. Mkristo ni mtu ambaye ananyenyekea na anavumilia. Na ikiwa changamoto imezidi mahali unaishi, unaomba Mungu ili aweze kubadilisha yale mazingira. Unaomba Mungu na hilo jambo unalipeleka kwake, lakini sasa umesema ya kwamba mimi hata nyanyasa, hata chukua haki zangu, unaingia katika vita vya kimwili. Hata unasikia hata sister amekuja, ameshikwa na polisi. Kwa nini? Kwa sababu ya vurugu katika ploti. Lakini anavaa nguo ndefu na ana nywele ndefu, ikionyesha ya kwamba yeye ana kano reformation, ana matengenezo ya nje, lakini kule ndani hajafanyiwa kazi. Sasa hapo ameshindwa kumwakilisha Bwana Yesu Kristo. Tunafaa kuishi maisha hivi kwamba watu watatamani kuwa na huyo Mungu. Watu watatamani kuishi maisha kama hayo. Na ndio sababu unasikia nabii akisema kuna watu watahukumiwa, ingawa wewe hukuwashuhudia, watahukumiwa siku ya mwisho. Ikiwa uliishi maisha ya kitaua, maisha ya haki, maisha ya kiungu mahali ambapo ulikuwa, na walikuwa wanaona hayo maisha, japo hukuambia maneno yoyote, lakini wameona haya maisha, wameona mwanga, wameona chumvi ya ulimwengu, wameona huo mwangaza, na hawakuja kukuuliza siri ya maisha kama hayo ni nini. Anasema watahesabiwa kama watu waliokataa neno, kwa sababu waliona neno katika mwili, wakaona mtu ambaye anaishi maisha ambayo si ya kawaida, na hawakumuuliza anaishi hayo maisha kwa njia gani, ni nini siri ya maisha hayo. Hawakumuuliza, hawakuwa na haja, japo wameona maisha yasiyo ya kawaida.
Nabii anasema kwa vile waliona na hawakumuuliza, watahukumiwa na kuwekwa katika ziwa la moto, kwa sababu waliona neno ambalo liko hai na wasitake kuwa kama hilo neno. Watahukumiwa kama Kaini ambaye aliambiwa ukitenda vema, ni kusema utoe sadaka kama ya ndugu yako utapokelewa, na Kaini badala yake akapanga kumuua ndugu yake. Sasa hao watu watahesabiwa hivyo hivyo, hawakutaka kujua vile wanaweza kuwa na maisha kama haya, kwa sababu huyo mwaminio aliyewekwa miongoni mwao ni mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo lazima uwe tayari mahali unaishi na hali yako ya maisha kila wakati, uwe tayari ukijua wewe ni mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo, ya kwamba Mungu anaweza kutuma watu kwako wakiwa ni wahitaji ili uweze kuwasaidia. Ndio sababu anatupatia Roho Mtakatifu. Hakukupatia Roho Mtakatifu ili tu uwe unasema ya kwamba una Roho Mtakatifu. Nabii anahubiri ujumbe, kwanza anasema Roho Mtakatifu ni nini? Anakuja baadaye sehemu nyingine ya huyo ujumbe inasema Roho Mtakatifu alitolewa kwa nini? Na mahali pamoja nabii anasema Roho Mtakatifu anakufanya mfanyakazi pamoja na Kristo, ya kwamba anakupatia sehemu. Bwana wetu Yesu Kristo anakupatia sehemu katika kuokoa ndugu yako ama dada yako aliyepotea. Anakupatia sehemu katika hiyo kazi. Unakuwa ni mfanyakazi pamoja na Kristo, co-worker with Christ. Kwa sababu Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ni kuzaliwa mara ya pili, lakini pia ni nguvu za utendakazi. It is both a new birth and power for service. Naona mambo hayo. Sasa unawekwa hapo, Mungu anaweza kutuma mtu kwako, Mungu anaweza kukutuma kwa mtu. Ndio sababu umewekwa hapo uweze kuwa mwakilishi. Ukiwa pale kazini, wewe ndiwe mwakilishi wa Yesu Kristo. Na pale shuleni, na pale chuoni, na pale katika ujirani, wewe ni mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo. Nabii alikuwa mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo kila mahali. Mungu hata siku moja alituma mnyama ambaye alikuwa amejeruhiwa vibaya sana na alikuwa na watoto wake aje pale ili aweze kuombewa. Mnyama ametoka porini hivi, Mungu anamuongoza, anaacha nyumba za watu wengine, anaingia nyumbani kwa ndugu Branham na anakaa hapo masaa 24, na nabii hakuwa amepambanua ya kwamba ni Mungu ameleta yule mnyama ili amuombee. Mwishowe Mungu akamkemea nabii, akamwambia nilituma huyu mnyama hapa na hujamuombea. Nabii akatubu na akaombea mnyama, na mnyama akarudi porini. Na nabii wakati anashuhudia anasema, kadiri ninavyojua huyo mnyama yuaishi mpaka sasa. Amewekwa hapo na mpaka mnyama anatumwa pale kwa sababu ni kiumbe cha Mungu, na Mungu alikuwa anaangalia mpaka maslahi ya huyo mnyama. Mungu huwa anaangalia maslahi ya viumbe vyake, anaangalia maslahi ya huyo mnyama. Nafikiri tunaona jambo hilo. Na wakati tunasema juu ya kuwa mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo, hatuongei juu ya wahudumu peke yao ama wazee wa kanisa. Tunasema ni kila ndugu na kila dada ni mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo. Ndio sababu tunafaa kuishi maisha ambao watu hawezi kunyoshea kidole namna hii, maisha ya utaua, vile ambavyo unaongea. Najua Mkristo ni mtu aliye na heshima na ni mtu ambaye ni mpole. Kuna waaminio wengi sana wakati wanaenda kushuhudia neno wanatukana watu. Wanatukana watu, wanataka kukomesha wale watu, wanakuwa wakali sana. Biblia inasema ya kwamba wakati unashuhudia, ushuhudie ukweli lakini kwa njia ya upendo. Speak the truth in love. Wengi wako na ukweli lakini hakuna upendo, wanakuwa wakali sana wakishuhudia mtu ambaye haamini. Nabii anasema wakati unaanza kushuhudia na unahisi ya kwamba yule mtu anapinga, ina resistance, anasema achana na hilo jambo. Labda si majira, ama labda huyu mtu hajateuliwa jambo hilo. Vile tunaishi maisha yetu, watu wanafaa waone Mungu kwa njia zote. Na sio jambo la kujifanya, lazima Mungu aweze kufanya kitu ndani ya maisha yetu. Kwa sababu kujifanya, huwezi kujifanya kwa muda mrefu. Na kuna mtihani utakuja ambao utakuwa ni mzito kuliko kule kujifanya. Tunahitaji Mungu afanye jambo katika mioyo yetu. Jambo hilo liweze kuishi lenyewe. Ukristo ni sabato, na sabato ni pumziko la ndani, ya kwamba wewe unakoma kufanya na Kristo anaanza kutenda. Wewe unakoma kutenda, Kristo anaanza kutenda. Ni sabato, ni pumziko. Ndio maana Paulo anasema siishi tena, ni Kristo anaishi ndani yangu. Nasema hivyo katika Wagalatia mlango wa 2. Siishi tena, Ni Kristo anaishi ndani yangu. Hivyo ndivyo tunafaa kuwa. Haitoshi kusema ya kwamba Mungu ameleta ujumbe, siri za Mungu zimefunuliwa. Wow, ngurumo saba zimetoa sauti. This should not be slogans. Sasa hayo mambo yanataka yawe applied katika maisha yetu, yalete uzima wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili watu waone ya kwamba oh, haya ndiyo matokeo ya ufunuo, haya ndiyo matokeo ya muhuri wa saba umefunuliwa, haya ndiyo matokeo ya ngurumo saba zimetoa sauti. Matokeo yanaonekana ndani ya watu. Ndio sababu nabii anasema shetani hawezi kutishwa na vile watu wanatoa sauti na vile wanapayuka. Kile kinatisha shetani ni kuona yale maisha ya kiungu. Akiona hayo maisha, hayo ndiyo yanamtisha, kwa sababu ni uzima wa Kristo ukiwa ndani ya watu. Nabii anasema akipatana na mtu aliye na token, ule uzima wa mwanakondoo, anasema hawezi kubishana na mtu kama huyo, kwa sababu uzima huo aliwahi kupatana nao ukiwa ndani ya Yesu Kristo na ukamchoma kwa volt 10,000. Nabii anasema hivyo. Na akipatana na muaminio aliye na ule uzima, atachomwa pia na volt 10,000. Hiyo ni lugha ya nabii, ni matamshi yake. Alikuwa anahubiri Injili kwa njia ya kawaida sana. Kwa hivyo hili jambo la kuwa mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo sio la wahudumu peke yao ama wazee wa kanisa, ni la kila mwaminio. Mahali Mungu amekuweka uweze kumwakilisha Yesu Kristo kwa njia ya kweli na kwa njia ya haki. Hebu tusome mahali pamoja hapa ili tuweze kumaliza ujumbe. Tunataka kusoma ujumbe ili tuweze kumaliza. Ningetaka usikie hapa, uone kila mmoja hapa, Mungu anakuweka hapo sister, uwe tayari siku zote. Na kuna mahali maandiko yanasema tuwe tayari kwa kila kazi njema. We should be ready for every good work. Ujue jambo hilo. Nabii anasema katika ujumbe unaitwa matarajio, expectation. Anasema what is it? Ni nini? Jesus Christ the same yesterday, today and forever. Made the lame to walk, the blind to see, the deaf to hear. Devils would be cast out and the commission follows on. Yesu Kristo ni jana, leo na hata milele. Alifanya vilema kutembea, vipofu kuona, viziwi kusikia, pepo anatolewa, na hilo agizo ama hiyo kazi inaendelea. And that thing is perhaps being done around the world tonight among faithful, believing members of the body of Jesus Christ. And divine healing doesn't lay within me. Anasema na hilo jambo huenda linafanywa kote kote katika ulimwengu kupitia washirika waaminifu wa mwili wa Bwana Yesu Kristo. Na si kusema uponyaji wa kiungu uko ndani yangu. Si kusema ni nabii tu alikuwa na huu uwezo. Anasema kwa sababu kulikuwa na wachungaji wengine hapa. Hapa si katika kanisa lake, ni kule nje katika mikutano, na kuna wachungaji wale ambao walikuwa wameshirikiana ili kuwezesha ule mkutano. Anasema and each of these brethren sitting here, your pastor, na hawa ndugu ambao ni wachungaji wameketi hapa, you don't have to wait till they have a divine healing program to be healed. Usingoje mpaka wakati umetengeneza mkutano kwa ajili ya uponyaji wa kiungu. Every one of these men has got the same authority that I or anyone else has got to pray for the sick. Nabii alikuwa anasema ya kwamba sio yeye peke yake ambaye alikuwa na uwezo wa kuombea wagonjwa na wanapona, anasema hata wachungaji wengine. Na anasema hivi, and that is all we can is pray for the sick. Na anasema hayo tu ndio tunaweza kufanya ni kuombea wagonjwa. Sikia hapa vile anasema. Sasa amesema sio yeye peke yake. Anasema uwezo huo hata wahudumu wengine wanao. It's not a one man show, eh? Alafu anasema hivi, and not only them, na sio hawa wachungaji tu. Sasa linateremka zaidi. But if they are off somewhere and can't get to you, lakini kama wako mbali na hawawezi kukufikia, na labda wewe ni mhitaji, labda wewe ni mgonjwa ama jambo kama hilo, sikia vile anasema, that good Holy Ghost filled sister or brother that lives next door to you has the same authority. Anasema huyo dada ambaye amejazwa kwa Roho Mtakatifu, huyo ndugu ambaye amejazwa kwa Roho Mtakatifu na anaishi karibu nawe, ana mamlaka yale yale. If you can't get to your pastor, kama huwezi kufikia mchungaji, the Bible said, Biblia ilisema, if any among you sick, call the elders of the church, let them anoint with oil and pray over the sick. The prayer of faith shall save the sick.
Kama mchungaji hayuko karibu na kuna mtu ambaye ni mgonjwa, aite wazee wa kanisa wamwombee wakimpaka mafuta, na ombi la imani litamponya huyu ambaye ni mgonjwa. Na sitaki hata kupita hapo, nataka niseme, unasikia nabii akisema ya kwamba ikiwa kuna mtu ambaye ni mhitaji, hata awe anaweza kuwa pia ni mwaminio mwingine, mchungaji hayuko karibu pale, lakini hapo karibu kuna dada aliyejazwa kwa Roho Mtakatifu, na hapo karibu kuna ndugu aliyejazwa kwa Roho Mtakatifu, anasema muendee huyu, kwa sababu ana Roho wa Mungu ndani yake. Yeye ni mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu wakati anawekwa ndani yetu, analeta ile imani ya utendaji. Anafanya Mungu aweze kuonekana, anafanya Mungu aweze kuwa hai. He makes God alive. Amewekwa hapo kama mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo. Lazima tuwe conscious kila wakati. Tusisahau ya kwamba sisi tumewekwa kila mahali tumwakilishe Bwana Yesu Kristo. Na ndio sababu huwezi kuishi maisha yako kiholela ama bila kujali. Unaishi maisha yako ukijua ya kwamba unawakilisha mbinguni hapa duniani, ya kwamba wewe ni balozi wa Bwana Yesu Kristo hapa duniani. Watu wakitaka kujua vile Mungu alivyo, ni wewe wanaangalia. Watu wanataka kuona imani yake, wanataka kuona upole wake, wanataka kuona huruma za Mungu, wanataka kuona hekima ya Mungu, wanataka kuona vile Mungu anaongea, ni wewe wanaangalia. Hata ukifanya kazi kule sokoni, sokoni kumejaa matusi na watu ambao wanaongea maneno yasiyofaa. Na hapo unatakiwa usinyonywe na hiyo roho, unatakiwa uweze kuwa nuru mahali hapo. Naona uweze kuwa mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo. Hili hata wakati hawa watu wanaongea maneno ya kukufuru Roho Mtakatifu, lakini mioyoni watakuwa wakijua, ingawa sisi hatuna heshima, tunatumia matusi kila wakati na tunakufuru kila wakati, lakini hatujadanganyika. Tunajua kuna mtu miongoni mwetu ambaye ni mcha Mungu. Hata kama hatujaokoka, hatuna udhuru. Tunajua kuna mtu miongoni mwetu ambaye ni mcha Mungu. Ndio sababu Mungu anakuweka katika mazingira ya kila aina ili aweze kuwa na wawakilishi, watu ambao wanasimamia haki, ili watu waweze kuona Mungu akiwa ndani ya mwili. Tuweze kuwa na hiyo consciousness kila wakati. Tuweze kuwa na hilo jambo kila wakati na tuishi maisha ya kitaua. Ningetaka tuombe. Asante Baba kwa jina la Yesu Kristo. Tunashukuru jina lako. Asante kwa sababu umetuletea mwanga wa neno hili, na pia Roho Mtakatifu yuko miongoni mwetu ambaye anahuisha neno. Tunajua Roho Mtakatifu amekuja wakati huu wa mwisho, lakini hajifunui kwa walimwengu, lakini ni kwa uzao wa Ibrahimu, na yuko miongoni mwetu ili aweze kufunua neno hili, kutufanya nuru ya ulimwengu, kutufanya chumvi ya ulimwengu, wawakilishi wa Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani, wenye haki na waaminifu kwa kila njia. Tusaidie mahali tumepungukiwa, mahali hatukukuwakilisha kwa njia inayofaa wakati uliopita, na labda tukaleta aibu kwa jina lako hata miongoni mwa walimwengu. Ninaomba utusamehe kila mmoja wetu na utusaidie, ututakase kwa damu, ili tuweze kukusimamia Bwana kwa njia inayofaa kutoka hapa na kuendelea. Unatuweka katika maeneo yetu ili watu wakitaka msaada wa kiroho unaweza kuelekeza kwetu, ili watu wakitaka kuona Mungu vile alivyo wanatuangalia katika maeneo yetu na wanapata wazo vile Mungu alivyo. Mungu wetu, umeweka kila mmoja hapa duniani, haijalishi anafanya kazi gani, ili aweze kuwa shahidi wa Bwana Yesu Kristo, ili watu walio karibu naye waweze kuona Yesu Kristo akiwa ndani ya mwili. Tusaidie Baba, kwa sababu sisi kama watu hatuwezi. Tunajisalimisha mkononi mwako, tunasema ya kwamba unastahili. Asante Baba, ninaomba ya kwamba usaidie kila mmoja wetu kadiri ya mahitaji yake. Naomba pia ushughulikie mahitaji yetu wote ambao ni wagonjwa, uweze kuwaponya. Wewe ni Yehova Rafa, gusa mwili wa kila mmoja na uondoe maradhi yote. Baba, mahitaji mengine yote unayafahamu, basi msaidie kila ndugu na kila dada. Tunasalimisha yote mkononi mwako. Ninaomba Bwana ujitwalie hatamu katika maisha ya kila mmoja, uweze kumiliki kila mmoja wetu na kumtawala na kumuongoza utakavyo. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.